Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu katika wakati huu wa kipindi cha salati dhuhuri hapa msikitini kwetu Masjid Mandhry tumeweza kuafikiwa kupata wageni wawili. Mmoja ni mwenzetu Muislamu aliyotoka safari ya kutoka South Africa, mji unaotambulika Johannesburg, ndugu yetu Tajammul Karim ambaye tuko naye hapa, ambaye ni Muislamu mwenzetu na ameweza kutufikishia mgeni ambaye ni ndugu yetu anaoitwa Washington. Na yeye huyu ni kijana mwenzetu ameweza kupata taufik na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumulika kutoka katika giza la upotevu kuingia katika mwangaza wa nuru wa kalima cha la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ndugu yetu huyu hapa si Muislamu, lakini tunamuingiza katika Uislamu, anarudi katika Uislamu, na hii ni bahati yako wewe. Leo ukiingia katika Uislamu ni bora kuliko hata yule aliozaliwa katika Uislamu, kwa sababu wewe ukisha kuingia katika Uislamu unakuwa ni kama siku uliozaliwa na mamako, hauna dhambi hata moja. Kwa hiyo abshir khairan, inshallah. Kuingia katika Uislamu ni kutemka haya maneno kwa sauti, sema ashhadu,
Ashhadu, ashhadu
ashhadu an la ilaha
alla ilaha illallah wa ashhadu
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, fanya hivi, nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, kubaini kwa ulimi, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Allah.
isipokuwa Allah.
Na nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kuwa Muhammad ni mtume wake, ni mja wake na ni mtume wake wa mwisho.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kuwa Muhammad ni mtume wake, ni mja wake na mtume wake wa mwisho.
Ushakuwa Muislamu, na pia vile vile ukubali katika moyo wako kwamba Yesu ambao ni Isa si mtoto wa Mwenyezi Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wa Mwenyezi Mungu, kama vile tulivyosema kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yalid wala yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakufanyaje, hakuzaliwa. Baada ya kuislimu, ndugu yangu, ushakuwa Muislamu, ungependa jina gani?
Jina siwezi baki na jina langu pengine
Jina la Kiislamu. Jina lako unaitwa nani umesema?
naitwa Washington.
Washington, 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 Washington.
Washington, nadhani itakuwa sawa kwa sababu ya hata familia kuliko kubadilisha jina.
Itakuwa sawa kubadilisha. Sisi tunaweza kuita tu kama Salim, kama Muhammad, lakini huwezi badilisha ID wala huwezi badilisha passport, unabaki ile ile tu. Hakuna sheria ya kubadilisha kama hiyo.
Mm.
Ningaliomba ndugu yetu aongee kidogo.
Assalamu alaikum.
Salam.
اشترك في قناة.
You want to speak anything?
MashaAllah. No, I just wanted to congratulate him that he has come to the fold of Islam.
Songa mbele.
Allah bless him, Allah bless you, understand. He has entered into, he is a revert to Islam. Actually, every Muslim, every person in this world is born on the fitrah of Islam. It is his parents, his society that takes him away from Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. So Alhamdulillah, he has come back to the fold of Islam. Allah guide him, Allah use him for the khidmah of Deen in Kenya and all around the world, inshallah.
Inshallah, inshallah. Shukran. Jazakallah.
لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه. يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، تظن أن الله ليس يراك. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك.
عليك كثيرة لو صمتها